Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. For the sake of our time,
Kwa sababu ya muda wetu,
let us go direct to our subject of today.
naoja tuende moja kwa moja kwenye somo letu la leo.
And simply, we are going to study about the blood of Jesus.
Kwa hakika tunaenda kirahisi, tunaenda kujifunza kwa habari ya nuru ya Yesu,
The blood of Jesus.
damu ya Yesu. Yes.
And in this blood of Jesus, we are direct going to concern with the two different things.
Na katika hii damu ya Yesu tutakwenda kuangalia katika vitu viwili tofauti.
The first one is salvation,
Cha kwanza ni wokovu,
and the second one is paying the cost for us.
cha pili ni gharama ambayo ilitolewa kwa ajili yetu.
So, via the blood that being shed along the cross,
Kama vile Yesu alivyoitoa damu yake msalabani,
we are going to understand the importance of this blood
tutakwenda kujifunza kwa habari ya umuhimu wa hii damu
that makes the salvation and the paying the cost for us.
ambayo ilileta wokovu na kulipia gharama kwa ajili yetu.
In case of salvation,
Kwa habari ya wokovu,
it's clear that this situation beginning from the starting point of the world.
hii hapa ni jambo ambalo liliandaliwa kutoka kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu.
As what we saw on the Old Testament,
Kama tunavyoona katika neno la Mungu, katika Agano la Kale,
that people used to provide lamb and sheep
kama vile watu walivyokuwa wakitoa sadaka kwa kutoa damu, kwa kutoa ng'ombe pamoja na kondoo
as a sacrifice for their sins.
kama sadaka ya kutakasa dhambi,
The same as what our Jesus did.
kama vile Yesu alivyotoa damu yake.
But there is great difference between the sacrifice that have been used before that such time and the one that Jesus provided for us.
Kuna utofauti mkubwa kati ya sadaka iliyokuwa inatolewa katika Agano la Kale kwa maana ya ng'ombe na kondoo, na kuna tofauti kati ya hiyo damu iliyokuwa inatolewa na iliyokuwa inatolewa na Yesu msalabani.
The great difference that
Utofauti mkubwa ni
that released before that of Jesus,
kwamba damu iliyotolewa na Yesu
that released before that was provided by Jesus,
damu ambayo ilitolewa kabla ya Yesu, yani kwa Agano la Kale walikuwa wanatoa ng'ombe pamoja na kondoo,
the blood was only for a single person.
damu ilikuwa ni kwa yule ambaye ametenda dhambi.
For a single person.
Ni damu ambayo ilikuwa inatolewa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ametenda dhambi.
Again, after that provision of such kind of blood,
Pia katika kutoa hiyo damu
there isn't any kind of addition of person.
hakuna nyongeza nyingine aliyokuwa anaipata.
That all person was required to provide a single animal.
Na huyo mtu mmoja alikuwa anatolewa mnyama mmoja peke yake kwa ajili ya utakaso wa hiyo dhambi.
It might be for a group that was required to provide a single an animal or a single person for an animal.
Ilikuwa inatolewa wakati mwingine kwa mnyama mmoja, damu ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kutakasa dhambi ya mtu mmoja.
But for the blood that Jesus provided for us along the cross,
Lakini kwa ile damu ambayo alitoa Yesu msalabani
it was for the large group of people,
ilikuwa ni kwa kundi kubwa la watu,
all of the world.
kwa maana ya ulimwengu mzima.
That is the great difference that make the blood of Jesus
Hiyo ilikuwa ni tofauti kati ya damu ambayo alitoa Yesu ukifananisha na damu iliyokuwa inatolewa na wanyama katika Agano la Kale kwa ajili ya kusafisha dhambi.
With
Halipo neno la kumshinda Yesu. Mimi najua halipo neno la kumshinda yeye. Ni ukili wangu sasa, nikiangalia kushoto, kulia, mbele na nyuma, jambo la kumshinda Yesu. Halipo jambo gumu kwako, halipo neno gumu. Yes. Hey. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Unaweza kwenye utulivu huo ukaangalia maisha yako, jambo gani gumu kwake? Yeye anasema ni Jehova Shama, nipo ambaye alikuwepo, yupo, atakuwepo. Yeye ni jana, leo, hata milele, aliyeweza kufanya njia katikati ya maji. Yupo hapa, yupo wasaa huu, yupo wakati huu, anakwambia alipo neno linalomshinda. Alipo, alipo. Tunaimba, je, kuna neno? Kuna neno.
Tunamshukuru Mungu sana kuwa na siku nzuri kama ya leo, ambayo siku zote tulizoea kwa peke yetu, lakini leo tuko na wageni wetu. Tumpe Mungu makofi mengi ya shukrani. Tunamshukuru Mungu kutupa wageni wazuri wa baraka ambao wamekuja kwa shauri la Bwana Yesu. Amen. Na Biblia inasema miguu yao ni mizuri kama nini ya wapelekao injili ya Bwana. Wapendwa, amen. Basi samahani tuko na utaratibu huu kwa sababu leo tunaanza mkutano wa nje pale viwanja vya shule ya msingi Kiwira. Tunaanza mkutano wa nje, na kwa kuwa jana tukufanya utaratibu wa kutosha, basi ni vizuri tukamaliza ibada kwa wakati, maana kwenu sasa hata kama mtaenda kabla ya mkutano mkatembea tembea pale, maana yake ni kuteka lile eneo, kuliko tukafikia tu kwenye madhabahu tukawa kuna kitu ambacho hatujakifanya. Kwa hiyo tunatamani tuwe na utaratibu huu kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la kwanza kabisa kuliko yote ni kumshukuru Mungu kutuletea wageni na kuwafikisha salama. Na kabla sijamaliza hili, labda niwasimamishe wageni wetu ambao wamewakilisha hapa. Baadhi yao wameenda makanisa mengine, lakini tulio nao hapa naomba niwasimamishe sasa rasmi, ili hata kwa kuwaona tuwafahamu, sije ukafikiri labda huyu hakusalimia tu ni yule ambaye hakutoka Morogoro. Basi naomba mnaweza mkasimama kwa wakati mara moja, alafu tukaona wageni wetu. Upande huu sijawasikia makofi, upande huu huku. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi nimsimamishe au niwasimamishe kama mna watu wawili kama viongozi ambao mtakuwa wasemaji kwa niaba ya wengine. Sisi wengine tunaweza tukapunga mikono alafu tukakaa. Karibu wewe ambaye ni kiongozi, unaweza ukawakilisha angalau kwa salamu kwa ufupi.
Amen. Haleluya. Shangilie Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Tunayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana na nyumbani kwa baba zetu na mama zetu. Amen. Mama zetu, Bwana Yesu asifiwe. Kina baba, Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa pamoja. Amen. Basi tunamshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Sadoki Exaudi Mpangile. Najua wengi kwa sura mtakuwa mnanifahamu. Nimekuwepo mazingira haya, lakini tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, yeye ambaye ametupa neema na kibali cha kukanyaga ardhi ya Kiwira, lakini kwa ajili ya kusudi moja tu, kuipeleka injili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Baba amesema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema, si ndio? Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya habari njema kuwafikia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema hivyo, injili ya Kristo inabebwa na watu, si ndio? Kwa hiyo sisi tumekuja ni kama kutia nguvu tu, lakini nyinyi ndio wajenzi wenyewe wa hii injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewapa kuwepo hapa. Kwa hiyo tunahitaji sana ushiriki wenu watumishi wa Mungu. Sisi tunaitwa UPSF. Ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza yanasema University Pentecostal Students Fellowship. Kwa maana ya Kiswahili ni jumuiya ya wanafunzi waliokoka vyuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tupo makanisa yote ya Kipentekoste yote, na tupo wengi, tumefika 200 ambao tuko hapa saizi. Wengine wetu wamegawanyika, wameenda kwenye makanisa mengine mengine kuwatembelea huko, lakini saa 9 wote tutakuwepo pale uwanjani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana watumishi wa Mungu, usikose. Yaani hawa walioyaona ni robo kati ya vitu vyote ambavyo Mungu ametupa kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo tutakuwa nayo Kwaya tunaomba msikose, karibuni sana, mtapata nafasi. Kwa ufupi sana niishie hapo. Baba asante. Mungu akubariki. Naomba nimkate samani. Kuna mwazini wangu nilikuwa nimemsahau asalimie pia. Karibu dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama una amani tunaweza kupungiana hewani. Tabasamu kidogo, mshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi sana. Yaani ni mara yangu ya kwanza kufika Kiwira Mbeya. Yaani nilikuwa natamani sana kuwaona. Ila moyo wangu umefurahi sana kuwaona kanisa la Kiwira EAGT. Mungu awabariki sana. Tumekuja kwa ajili ya kutangaza injili ya Kristo na kutiana moyo pia. Nasi tumefurahi kujumuika nanyi. Tutakuwa wote kwa wiki nzima, tutamtukuza Mungu na Mungu ataonekana. Kwa majina yangu ninaitwa Neema Michael Bombo, ni mwazini mkuu wa fellowship. Mungu awabariki sana.
Amen. Tunaweza kumshangilia Bwana Yesu. Yeah. Mimi ninayeongea ni makamu mwenyekiti wa fellowship hii. Tunaye mwenyekiti wetu lakini wameelekea huko pamoja na katibu msaidizi. Katibu wetu mkuu naye pia ameelekea sehemu fulani kwenye kanisa. Lakini pia tuna mwazini wetu msaidizi, yeye bado hajafika lakini Jumanne atakuwepo. Naomba niishie hapo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Asante baba.
Amen, amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana, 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 Bwana. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Mimi mwenyeji wangu ni Mwanza, ndio maana hata Kiswahili changu kinaenda hivi hivi. Kwa hiyo na mimi ni Msukuma tu kama wale Wasukuma wengine. Isipokuwa tofauti yetu tu na wale wenyewe hawajaokoka, mimi nimeokoka. Na majina yangu sio mazuri sana. Ila lipo jina zuri kabisa. Lipo jina linayoyazidi majina yote. Lipo jina linalotisha kama nini. Lipo jina linalotenda miujiza. Lipo jina la ajabu la Yesu. Mwokozi Yesu anapotamkwa mahali kitu fulani kinatokea. Hebu sema, sema, sema amina. Mtu wa Kiwira, acha nikutie moyo. Huu mkutano huu usipange kukosa. Hata kama ulikuwepo na dharura ya kusafiri, hebu usipange kukosa tangu sasa. Maana mkutano ndio unaanza hivi. Kama huamini sasa wewe utaona tu jioni tunamalizia. Na kuhubiri ndivyo ninavyomaliza hivi. Kama hauamini baadaye tu nitakwambia simama. Amen. Hewani. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kama nilivyokuambia kwamba majina yangu sio mazuri sana. Ninaitwa Danieli Mchele. Ili jina haliwezi likasahaulika kwa wana fellowship wote tuliokuja Mbeya. Mchele. Wewe mwenyewe sasa humo utachambua kama utapika chauro, ukiungua sawa, boko boko twende, ubwabwa sawa tu. Pilau eti na yenyewe. Pungiane tena hivi. Unajua ninayo shauku sana na kufurahi sana moyoni mwangu kwa sababu ya kibali hiki cha ajabu ya kukuta watu wa Mungu waliowekeza Mbeya. Yaani Mungu amewekeza Mbeya watu wote namna hii. Alafu lengo la Mungu kukuweka hapa uangalie rasilimali zake. Bwana asifiwe sana. Na sisi tupigwa huko kanda ya ziwa huko tuangalie samaki. Ila tu tusitumie wenyewe na nyinyi wawafikie huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini bado tuna Shirikishana injili ya Kristo. Hebu sema amina. Na injili hii sasa yenyewe haina uchoyo. Bwana asifiwe sana. Mtu anaweza akaficha makande aliyopika mazuri. Wachoyo tupo. Anaweza akauficha ule ubwabwa mzuri aliyopika. Anaweza akaficha fedha zake alizoweka benki kwenye akaunti mbalimbali, na wengine tusijue, mke asijue, mme asijue, lakini neno la Kristo Yesu, injili ya Yesu haifichiki mahali popote. Mtu akiwepo na Kristo ndani yake, maana yake Yesu anafurukuta ndani yake. Mtumishi wa Mungu Yeremia anasema, ikiwa Mungu amenipa agizo, nitawezaje kutulia? Sitatulia ikiwa Bwana ameachilia agizo ndani yangu. Wana UPSF, agizo limeachiliwa ndani yetu, hatuwezi tukawa na kimya. Ndio maana tumekuja Kiwira Mbeya. Watu wa Mbeya, wiki hii sio wiki ya kukosa, ni wiki ya matendo ya ajabu, ni wiki ya matendo makuu ya Bwana. Usipange kukosa, usipange kukosekana. Muujiza wako unapatikana katikati ya kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya kesho, Jumapili ijayo tunakwenda kumalizia. Sikia, Yesu akafika sehemu akamwambia wale wanafunzi wake walikuwa wanawatishia kwa habari ya Herode. Yesu akasema kitu kimoja, ya kwamba kamwambieni yule mbweha, leo, kesho na kesho kutwa nitakuwepo mahali hapa nikitoa pepo, nikiponya wagonjwa. Ayayayayayaya, waliye. Come on, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza tena makofi mazuri ya shangwe. Sikiliza, tunamshangilia Yesu Mwokozi kwa sababu ni tajiri. Halo, shetani ni maskini, hana uwezo hata wa kutengeneza chawa. Hebu pepea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, wana wa Israeli wakati Yesu walikuwa wamezoea kutembea pamoja na Yesu, lakini Yesu alipokufa wakaanza kusononeka wanafunzi, wakijiuliza sasa tutafanyaje? Kwa sababu ya hofu ya Wayahudi ilikuwa imetanda katika Yerusalemu, wakawa na hofu wanafunzi wa Yesu. Lakini sikiliza, kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliposhuka ile siku ya Pentekoste, alikuwepo mtu mmoja anajulikana kati ya watu waliokuwa waoga, kama wakati mwingine ulivyomwoga wewe, alikuwa anaitwa Petro. Aya, aliposhuka siku hiyo Roho wa Bwana aliposhuka, Roho Mtakatifu mahali pale, Biblia inasema Petro alikuwa mwoga akatangaza injili. Injili haikuwa sio ya kawaida kama injili iliyokuja Kiwira Mbeya, sio injili ya kawaida. Nina shauku moyoni mwangu ya kwamba watu wa Mbeya wakimbilie kwa Yesu, ya kwamba watu wa Kiwira wakimbilie kwa Yesu. Haijalishi uko wa namna gani, lakini viko viwango vya injili ya Kristo vitakapokufikia, wiki ugeuke, vitakapokufikia. Ikiwa ulikuwa na huzuni, huzuni itaondoka. Ikiwa ulikuwa na mashaka, haya mashaka yataondoka. Ikiwa ulikuwa na mateso, mateso yataondoka. Ikiwa ulikuwa hauna mfariji, Yesu anasema come on, ya kwamba ni mfariji wa kweli. Yesu anasema ya kwamba ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kama unaona kuna vitu vina nguvu katika dunia hii, acha nikwambie yuko Yesu mwenye uweza na nguvu zote. Acha nikutangazie ya kwamba yuko Yesu wa ajabu ambaye anatenda. Yeye, ningekuwa na watu wa mwanzo wangepiga makofi. Sikiliza, Yuko Yesu ambaye atakwenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijione kwamba umekuwa kuachwa. Wewe sio mtu wa kuachwa. Yesu Kristo yupo. Yesu yupo. Yupo Yesu Mwokozi. Yupo Yesu. Kijana yupo Yesu. Binti yupo Yesu. Wewe mama yupo Yesu. Mama uliyeachwa yupo Yesu Mwokozi. Baba yupo Yesu. Usimwache Yesu, maana ndiye amesema, ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Usiseme ya kwamba umekuwa kuachwa. Yesu hajakuacha. Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu yupo pamoja na wewe. Yesu yupo ili kukutetea. Yesu yupo. Hey! Yupo Yesu ili akuvushe. Yupo Yesu ili akushindie. Ay, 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 ay.
Maana fadhili milele ya milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
Ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya kwanza, tuko Kiwira Mbeya. Wakati huu tumetoka katika ibada za makanisani na niko na ndugu yangu, yeye atajitambulisha na atatuambia ibadani kule ibada ilikuwaje na ni mambo gani ambayo wamejifunza katika ibada ya siku ya leo. Kaka, habari ya uzima?
Salama.
Unaweza ukajitambulisha kwa jina na umejifunza nini leo katika ibada na ibada ilikuwaje?
Kiufupi kwa majina naitwa Kilindu James Halale, lakini pia naweza nikaongelea kwa ufupi kwa habari ya hii Super Mega Outreach ya kwamba mwanzoni tu imeonekana kuwa njema na inambariki Mungu sana, kwa sababu tumemwona Mungu katika ibada ya kwanza ya siku ya Jumapili ikiwa ni kama siku ya kuweka msingi katika shughuli yetu hii ya Super Mega Outreach. Lakini pia tumejifunza vitu vingi na vizuri, kwa sababu tumejifunza kwa habari ya namna mtu anavyoweza kuiondoa aibu, kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaiondoa aibu kutoka kwa mtu ila Yesu mwenyewe. Tumejifunza vitu vingi sana kutoka hapo. Roho mwenyewe ametufundisha siku hii ya leo katika ibada ya Jumapili ya asubuhi.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, na tuendelee kuihubiri injili ya Bwana.
Amen.
Kama tulivyosikia kutoka kwa ndugu yetu, endelea kufuatana pamoja nami ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza ya mkutano wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Janet Patrick, ni alumni. Ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya kunipa kibali kuwepo mahali hapa Super Mega Outreach 2022. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kuhudhuria outreach na naamini Bwana atakwenda kufanya jambo katika outreach hii. Leo ni Jumapili na tumetoka kwenye makanisa mbalimbali. Nilikuwa katika kanisa la HRM na tumemuona Bwana akitutumia. Bwana asifiwe. Mungu amefanya na tumeuona mkono wa Bwana. Tumeimba, tumefundisha, tumeabudu, tumesifu. Ibada ilikuwa njema sana. Na jioni ya leo tunakwenda kuanza mkutano wetu wa kwanza ambao utafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kiwira. Ninakukaribisha sana uje ukaone watu ambao wanakombolewa, watu ambao wanaokolewa na ambao Bwana amekusudia tuje katika maeneo haya ya Kiwira kuja kuwakomboa wale ambao amewakusudia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Alfayo Kanjanja, ni mmoja kati ya wamemba wa UPSF. Tuko hapa Kiwira Mbeya katika tukio la Super Mega Outreach. Hapa nipo na mwazini wetu, atatupa ripoti fupi ya ibada ambayo imefanyika leo na atatuelezea kwa ufupi mambo yaliyotokea na ibada ilikuwaje na mkutano wa baadaye kwamba utakuwaje. Karibu mwazini.
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, yani kwa kanisa la EAGT Kiwira ibada ilikuwa nzuri kweli, watu wamemwona Mungu, watu wamebarikiwa, watu wamefurahia uwepo wa wana UPSF. Kwa hiyo ibada ilikuwa tofauti kabisa, na pia tunaendelea kujipanga hata sasa, tunaendelea kujiandaa kwa mkutano wa baadaye. Yaani utakuwa ni mkutano mkubwa sana, kwa sababu Kwa kadri ambavyo watu wameitikia, yani ni mkutano mkubwa sana na watu wamejiandaa, wataenda kiwanjani huko uwanja wa shule ya msingi Kiwira. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana.
Okay, sawa sawa. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Kwenda kwenye viwanja vya mkutano shule ya msingi Kiwira. Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Hey. Hey. Hallelujah. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Hallelujah. Msalaba umeniokoa. Hallelujah. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Hallelujah.
Sasa namleta mwenyekiti, anakuja kuwatambulisha wachungaji. Piga makofi kwa ajili yake.
Amen. Bwana asifiwe tena. Nikuombe tu usichoke, na najua watu hao huwa hawachoki. Kama watoto wameamua kukaa kabisa hapa, na sisi tutalala kabisa. Amen. Amen. Sasa niseme tu viongozi tuko sita kwa wale, kwa maana ya fellowship nzima, tukimaanisha kwa CC, Central Executive Committee. Uongozi mjuu kabisa wa fellowship tuko sita, lakini hapa mtakaotuona na tuliojitambulisha tuko wanne. Kuna wenzetu wawili kidogo tuko nao pamoja kwa maana ya maandalizi, lakini hapa hawapo, watafika kuanzia siku zinazoendelea mbeleni, tutakuwa nao pamoja, ila Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona unafahamu wako sita afu unawaona wanne, usijiulize sana, ni majukumu tu kidogo yametokea, ila wako vizuri kabisa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapokezi mazuri. Tunajua kazi hii tusingeweza kuifanya sisi wana UPSF tu peke yetu, alafu sio peke yetu, lakini pia tuko mbali. Sisi tuko Morogoro, kuna wenzetu pia wako Katavi. Kufanya coordination hii ingekuwa ni ngumu sana. Asilimia kubwa pia ya watu tulionao hapa kwenye hivi viwanja ni washirika wa baadhi ya makanisa fulani ambayo mimi nilikuwa siyafahamu kabisa. Lakini Mungu kwa sababu ametufanya kuwa familia moja, tulipokuja na wazo hili tunamshukuru Mungu sana. Na niseme tu Kiwira, kwa kweli kama mtu atakataa kuokoka, alelewe na wababa wazuri hawa ambao wako vizuri hivi, nafikiri jehanamu sijui kama angekuwa anaweza kumuongezea moto hivi ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini Kiwira tuna wachungaji wazuri sana, yaani hili nalisema toka moyoni kabisa. Wachungaji wazuri tunawashukuru, wametupokea vizuri tangu tulipofika siku ya jana, maana ndio tulianza safari tukafika salama, tunamshukuru Mungu. Hata leo tumekuwa na ibada za makanisa, tumeenda huko tumewatembelea pia. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yao, wametupokea na tumekuwa na mfumo ambao tunautumia sisi, tunaitwa University Pentecostal Student Fellowship. Tafsiri sahihi ni jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste chuo kikuu au vyuo vikuu, lakini kwa sasa tumedominate chuo cha SUA, namaanisha tuko chuo cha SUA tu. Maana yake ni umoja wa wanafunzi wote wa Kipentekoste, haijalishi dhehebu analotoka, ili mradi ni Mpentekoste, anaamini katika misingi 16 ya Kipentekoste, huyo mwanafunzi tuko naye hapa na tunamtukuza Yesu, na mbinguni tunaenda na shetani anaanguka. Kwa kusema hivyo, sisi kwetu hatuna udini kabisa, na ndiyo tunasimamia autonomous status ya fellowship hii, kwa maana ya kwamba tunatumika na makanisa yote ya Kipentekoste, kwa sababu kwanza wanafunzi tulionao tu wanadetermine tunachokisema, ikimaanisha utamkuta MTAG humo, utamkuta EAGT, utamkuta na makanisa mengine yote. Na hata hapa mbele pia wachungaji tulionao wako pia wa makanisa yote ya Kipentekoste. Bwana asifiwe. Lakini tunafahamu kwa uongozi wa kichungaji wana chombo cha mwisho kabisa ambacho ni CPCT, Na ndio ambao tumekuwa tukishirikiana nao sana na wametupa ushirikiano. Tunamshukuru Mungu kwa sana kwa ajili yao. Sasa nisiseme sana, niwakaribishe sasa, watakuwa na maneno ya kutusalimia, lakini pia neno la ukaribisho zaidi. Naomba kwa kwanza kabisa nitamkaribisha katibu mkuu wa CPCT, yeye atatusalimia, alafu kulingana na protocol zilivyo tusije tukakosea, atanisaidia kuwakaribisha pia wachungaji wengine katika umoja huo ili tuweze kuwafahamu pia. Basi unaweza kumpigia Yesu makofi wakati katibu wa CPCT anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Bahati Mwakabenga, ni katibu CPCT zone ya Kiwira. Nikukaribishe kwenye mkutano huu. Tunaona ni mkutano wa baraka uliojaa matendo makuu ya Mungu. Tegemea kupokea muujiza wako ndani ya siku 8 ambazo ziko mbele yetu. Maana hao ni wajumbe wa Bwana, wanalo neno toka kwa Bwana. Kwa mji wa Kiwira tumependelewa na ni jambo la pekee katika mji wa Kiwira halijawahi tokea. Haleluya. Haleluya. Kwa niwakaribishe pia watumishi wa Mungu toka pale SUA. Karibuni na Bwana wabariki. Tumebarikiwa kwa ujio wenu, kwa uwepo wenu, tunawapenda katika Kristo na mwe huru. Basi kwa muda huu nichukue nafasi ya kuwainua wachungaji. Mwishoni nitawaleta viongozi wa CPCT. Karibu baba, utusalimie, unaitwa nani, umetoka wapi, na Bwana akubariki.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mkutano, haleluya. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Sumaili Mwaisewa, ninatoka Kiwira Ndobo. Ubarikiwe na Bwana.
Amen. Ubarikiwe. Karibu pale mtumishi wa Mungu Furaha.
Ameshanitambulisha, lakini acha nifanye marudio.
La pili.
Jamani, haleluya.
Amen.
Mchungaji Furaha natokea hapa Kasasa, na Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawakaribisha vijana wetu kutoka chuo cha SUA huko Morogoro. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Lamson Mwashiwawa, ninatumika hapa pa Kiwira, kitongoji cha Ipoma. Tunasema karibu sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen. Tumefurahi kwa ajili ya ujio wenu. Mungu awabariki.
Haleluya. Amen. Wachungaji, kama tuko huko basi tunaomba tuje huku. Ninaomba kama huko mchungaji, tunaomba pita mbele, viti viko huku, viti viko pale, viko kwa ajili yako kama mtumishi wa Mungu. Naomba sana. Mwamposa na kuomba hapo pita. Amen. Basi nisicheleweshe muda, nimlete makamu wetu baba, na ndiye atakayemwinua mwenyekiti wetu wa CPCT. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wana Kiwira katika jina la Yesu. Huu ni mkutano wetu, sio watu wa SUA. Wao wametuletea Yesu kama alivyo, sisi tumpokee na wao tuwapokee kama wajumbe halali wa Kristo Yesu.
Amen.
Sema amen. Tunamshukuru Mungu sana. Kama alivyosema katibu, haijawahi kutokea toka tupo Kiwira. Tumepata ugeni mzito, ugeni wa maana, ugeni wa faida, ugeni unaolipa hauachi deni hata kidogo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumepata wageni mara nyingi wa kutuletea unga na maharage na nini. Leo tumepata wageni wa kutuletea Injili. Sema amen. Tunamshukuru Mungu sana. Labda tu ningekuomba mtu wa Kiwira, ukiona mtu amekufuata ujue anakupenda.
Kwa kweli.
Tena amekuthamini sana, kwa sababu hawa watu ni wanafunzi, ni wasomi, lakini wametufuata sisi, wametoka kule kwa gharama zao.
Amina. Haleluya, haleluya.
Hatujachangia chochote, kwa moyo wa kutupenda, wakihimizwa na Roho Mtakatifu, ndio maana wako mahali hapa. Kwa hiyo tunakualika na wewe, njoo Popote unaposikia vyombo hivi uje, kwa sababu watu hao wametufuata sisi. Na Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya muda, mimi naitwa Mchungaji Mwaijala, natokea huko Ilongoboto. Mungu awabariki sana. Sasa kwa heshima kabisa nimlete mwenyekiti wetu. Sisi hapa katika kata yetu ya Kiwira tuna umoja wetu ambao sasa huyu ninayemuinua ndio mwenyekiti wetu, ndio kiongozi wetu, ndiye ambaye katika kuratibu mipango hii aliposema ndio, sisi tulio chini tukaamua kukimbia kuyaweka mambo vizuri, na hata kama yako mambo ambayo unaona hajakaa vizuri, wa kufuatwa kwanza ni huyo huyo, ili sisi tuwe tunamsaidia.
Haleluya. Amen. Amen.
Baada ya kusema haya, nimlete mwenyekiti wetu, karibu.
Wote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa wakati mzuri, lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, katibu na makamu na wachungaji wa CPCT zoni ya Kiwira kwa ajili ya kukubali na kuweka baraka kwenye tukio hili ambalo Bwana alikuwa ameliratibu na amepitia kutoka kwa vijana wetu kutoka pale SUA. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wapendwa, haleluya! Kama walivyosema viongozi wenzangu kwamba Bwana ametupendelea na ametukumbuka Kiwira, maana yako maeneo mengi kwenye mkoa wetu wa Mbeya wangalikwenda huko, lakini Bwana kawaongoza wakawa watii, wako hapa Kiwira. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa hakika hilo. Kwa niaba ya wachungaji wote na wakazi wote wa Kiwira, niwakaribishe watumishi wa Mungu kutoka pale SUA. Karibuni sana, mjisikie vizuri na mko nyumbani.
Haleluya! Hapana, bado. Haleluya! Chapa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumekusanyika hapa, watu wana uhuru hata wa kuondoka kwa sababu umeme umekatika. Ni halali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tuliyonayo ya wakati huu, lakini Biblia inasema kuna siku inakuja ambayo tutakusanyika namna hii. Uhuru tulionao leo watu hawatakuwa nao tena. Ni heri kama ungejua hii ni nafasi ya pekee sana ambayo Bwana ameileta ili uweze kuipata. Unaweza ukaondoka, ni vizuri kabisa, na mimi nakupongeza kwa sababu ni wakati ndio tulio nao. Lakini wewe uliyefanikiwa kufika hapa, hebu nenda ukalipokea neno la Bwana. Kama Bwana atazungumza na wewe, usimwangalie mtu, nenda kachukua hatua ya imani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I say Mungu ni mzuri. I say nitakushangaa sana kama kuna watu wanapoteza wakati. Kwa majina yangu naitwa Jackson Mafuta. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ana kama hiki kinanipigia kelele hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu aliyeniokoa. Huyu Yesu ana uwezo wa kumtoa mtu mbali akamleta karibu. Nimekwisha kujitambulisha, mimi ni katibu wa timu hii ambao tumetoka mbali, tumetoka huko Morogoro tukamleta Yesu. Hatujaja na kitu kingine, hatujaja na zawadi.
Hatujaja na chochote ila tumemleta Yesu anayeweza kukupa vyote. Yamkini nikakupa chakula, yamkini nikakupa pesa, lakini nisipokupa Yesu sijakupa chochote. Ila nitakapokuletea Yesu nimekuletea vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu wetu ni mzuri. Na ndio maana watu hawa wameweza kulipa gharama, wameweza kulipa vyote, wakafika hapa kukuletea Yesu. Wako watu wameondoka kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kwa sababu umeme umekata tu kidogo. Lakini kuna mtu amebaki hapa akikaa akisubiri nini ambacho Mungu anatamani kusema na yeye. Huo ndo moyo ambao Mungu anautamani kwa mtu yeyote anaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hazina unaiweka leo kwa Mungu ndicho kitakachokutambulisha wewe ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli. Haijalishi ni mazingira ya namna gani, hata kama mvua ingenyesha hapa alafu ukaamua kubaki, huo ndo hazina ambao Yesu anautaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani hazina yako iwe kwa Mungu na isiwe kwa kitu kingine chochote kiharibikacho hapa duniani.
Hallelujah.
Maana Yesu ndicho anachokitamani. Yesu atamani sura yako, wala atamani vyote ulivyo navyo, ila Yesu anatamani moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuende tu moja kwa moja kwa sababu ya muda wetu, nitaenda haraka sana, lakini Yesu bado atasema na wewe. Hebu nisomee kitabu cha Luka. Somea haraka.
Luka 12. Tutasoma kitabu cha Luka 12, 16 na 21. Biblia inasema hivi: akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 19. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu hivi na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanadamu. Yesu alikuwa akisema na wanafunzi wake, akawapa mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anamwambia mtu huyu akiwa anatoa kama mfano tu, kama leo nimesimama hapa, mimi ni kama chombo tu, wala sistahili chochote, lakini hichi ninachokuambia ndicho ambacho kinastahili kwako. Yesu akawaambia hivi, alikuwa anawapa mfano ya mtu ambaye alijiwekea akiba, alijiwekea hazina hapa duniani, akaangalia vitu vyote alivyovitengeneza, alivyovizalisha yeye mwenyewe, akaona kwamba vimekuwa vingi mpaka anakosa pa kuweka. Lakini akajiambia siku moja nafsi yake, anajiambia nafsi yake, akumbuke tena Mungu aliyemweka na aliyempa vile vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, wewe akiba yako unaweka kwa nani?
Wewe akiba yako unaweka kwa nani?
Mtu huyu akajiona ya kwamba anafaa kutengeneza mahali pa kuweka akiba, anafaa kuweka hazina hapa duniani kwa habari ya vitu alivyovitengeneza. Akasema atazivunja ghala. Kumbuka alikuwa na ghala nyingi, alikuwa na sehemu ambapo anahifadhia chakula chake. Lakini alipopata chakula kingine kingi, akatamani kuzivunja zile ili apate pa kuweka kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofikiria hivyo ya kwamba amefika, amekwisha kufika hapa duniani, amejiona ya kwamba hapa ndipo nyumbani kwao. Ndipo Mungu alimwambia mpumbavu wewe. Ndipo Mungu alivyomwambia mpumbavu wewe. Kwa nini? Mungu anaona ya kwamba kuweka hazina duniani ni upumbavu tu, ya kwamba haiwezi ikatufikisha mahali popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu kwa sasa hivi tumekwisha kujitengeneza.
Mazingira ya kuweka akiba, ya kuweka hazina katika dini zetu, ya kuweka hazina kwa vitu vinavyoharibika, kwa vitu ambavyo Mungu akivitazama anaona kwamba ni watu tusiye na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afya tulizo navyo ni kwa sababu ya Mungu, na vyote tulivyo navyo ni kwa sababu ya Mungu. Lakini kwa sasa tumejiona ya kwamba Mungu si kitu. Tumevitegemea hivyo ambavyo Mungu ametupa wanadamu. Tumetegemea afya tulizo nazo, tumetegemea vyakula alivyotupa Mungu, tumetegemea magari, tumeweka hazina kwenye dini zetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Tumeweka hazina katika dini zetu, lakini dini zimeshindwa kutusaidia kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama dini vingekuwa ni sehemu ya kuweka hazina, basi zingetusaidia pia kuacha dhambi.
Amen.
Lakini bado miili inatusumbua, bado akili zetu zinatusumbua, kwa sababu tumewekea hazina kwenye vitu visivyoweza kutusaidia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye kuna sehemu ambako ametuambia kwamba tukiweka hazina zetu hakika tutamuona Mungu, hakika tutaweza kuacha dhambi, hakika tutaweza kuokoka, hakika tutaweza kushinda ulimwengu wa leo.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Hebu naomba tusomee kitabu cha Mathayo sura ya 6:20.
Mathayo 6:20. Biblia inasema hivi: bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaonyeshwa na sehemu na mahala sahihi pa kuweka hazina zetu. Hapa duniani si petu. Ndio maana mtoto sasa hivi anakufa, ndio maana kijana anaondoka, na ndio maana mzee anaondoka. Hii inatuonesha ya kwamba hapa duniani ni njia tu alikotutengenezea Mungu tupate kutengeneza maisha yetu.
Ndio.
Hatuwezi tukategemea. Leo ninakushauri, kama uko hapa na unaona kabisa maisha yako hayaendani na jinsi Mungu anavyotaka, hayaendi na vile ambavyo Yesu anatamani tuende hivyo, unajihisi kabisa maisha yako si kama ulivyozaliwa, maisha yako si hivyo, na unatamani Mungu akubadilishe tena, Mungu akufanye kiumbe kipya, Mungu akugeuze tena, Mungu akulete kwake. Usimwangalie mwanadamu, jiangalie wewe na uzima wako, jiangalie wewe na maisha yako. Mwangalie Yesu mwenye mbingu, mwangalie Yesu mwenye uzima, maana dhambi haikusaidii kitu. Uzinzi unakupeleka jehanamu, ulevi utakupeleka jehanamu, masengenyo yatakupeleka jehanamu.
Kabisa.
Mwanadamu uliye naye leo anaweza akakufanya ukafika jehanamu. Naomba umwangalie Yesu, usiangalie tatizo ulilo nalo, angalia ukuu wa Yesu. Naomba kama upo mahali hapa, usije ukamtazama mwanadamu. Naomba siku ya leo mtazame Mungu. Kwa sababu ya wakati, endelea kusimama kwa miguu yako. Naomba tusimame hivyo, naomba tusimame wote, naomba tusimame watumishi wa Bwana. Alafu wewe ambaye unaona kabisa ya kwamba unatamani Yesu akubadilishe, ya kwamba unatamani hazina yako kuanzia leo huiweka kwa Mungu aliye hai, nikwambie tu ya kwamba Mungu wetu anaweza. Haijalishi ni mazingira mangapi umeyapitia, haijalishi mwanadamu amekutukana ya kwamba wewe kuanzia leo haufai kitu, nikwambie Yesu leo yuko tayari kukubadilisha.
Unataka uje uokoke, naomba uweze kunyosha mkono.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi